Mr. Patrick, nilipata simu yako.
Yes. Ndio.
Nikasema hii simu ya coordinator hii lazima niitikie kwanza kwa haraka.
Yep. Sawa bwana Dennis, kama nimekuita vile niliona siwezi nikalala, sijakuita.
Ndio.
Na kuna taarifa nataka nikupee ambayo ni ya Mr. Raymond. Yes.
Oh, amefika huko alikoenda.
Mr. Raymond hajafika bado.
Kuna nini tena?
Yeah, ndio, that's why I called you today. Kuna emails ambayo niliyoipata kutoka kwa askofu.
Okay.
Hiyo email amesema kwamba kuna sijui dada Priska, but I don't know the second name, sijui jina lake la pili, lakini naona kwamba ni Priska. Lakini ile email inaeleza mambo yote ambayo iliyopitika kwa ajili ya Raymond. So Raymond ameingia kwenye matatizo makubwa kule. Yes, so ametekwa na vibaka.
Kwani ilikuwaje juu amteke?
Kama Mr. Dennis, kama walivyoeleza kwenye emails ni kwamba nafikiri kwamba ni kama alikuwa kwenye simu kwenye maongezi, na kipindi alikuwa kwenye maongezi, kama nilivyofuata email ni kwamba alikuwa na maongezi, kuna vibaka walikuwa karibu yake pale. Sasa baada ya vile kusikia maongezi yake, wakaja moja kwa moja wakampokonya ile simu yake ambayo alikuwa nayo, lakini pia vitu ambavyo alikuwa navyo, alikuwa na begi mkononi, nafikiri unalielewa alivyotoka hapa, moja kwa moja wakabeba kila kitu. So amebaki mwenyewe.
Yaani amebaki empty, hata kitu kimoja kukilia nacho. Oh, ndo maana hapatikani.
Yes, yeah. That's why nilikuita nikwambie, kwa sababu nafikiri kwamba as last week nilikuuliza kufatana na mbona na mimi Raymond simpati kwenye simu. So nafikiri hilo ndo shida. Hiyo ndo shida kubwa ambayo aliyokumbana nayo kule. Kule tunatakiwa tutume muamala kwa sababu ya askofu nilivyozungumza naye, imeonekana moja kwa moja alivyoongea na Raymond, alimreply moja kwa moja ile email kana kwamba asiwe na hofu kama muamala ataupata hivi tu karibuni.
Okay.
Sasa baada ya hapo askofu ndo akaniita mimi kama coordinator of ministry, na nikaona kwamba bwana Feza ni kuambia hii habari ili namna moja ama nyingine, kwa sababu inaonekana kwamba mwenzetu kabisa iko kwenye hali ambayo si nzuri. So that's why niliona nikwambie hilo.
Sasa ulivyozungumza na bwana askofu, alizungumza tunaweza tukatumana kama idadi ya hela ngapi?
Yes. Askofu, yes. Amesema kiwango cha dola 1,000.
Okay.
Yes.
Sawa, na mimi nitafanya hivyo kama ipasavyo, sababu
Asante. Okay. Yep.
misionari wetu kule Bwana Raymond angalau aweze kupata na hiyo kiwango ya pesa imsaidie kupata mawasiliano na vinginevyo.
Ndio. Ndio. Yep.
Ulisema alitekwa.
Yep.
Vipi kuhusu afya yake? Yuko mzima?
Yeah, niseme kama nilivyosema awali kwamba baada ya kuona email inaonekana kwamba anaendelea afadhali, kwa sababu kuna majeraha kidogo aliyoipata kichwani, lakini kungekuwa hatari kubwa sana labda tungekuwa tumeshajua, ila na nukuu kadri nilivyopata ile email.
Na vipi kuhusu vitambulisho? Atakuja kweli?
Yeah, for sure. Yeah, really. Atakuja. Nilivyoongea na askofu ameniambia kwamba ameongea na minister na amesema kwamba wameshughulikia hilo jambo na minister wakasema na embassy wakamwambia kama haina shida kwa kurudi kwake, kila kitu kitakuwa sawa, na atakaporudi tu atapitia tu embassy pale nini moja mbili tatu, na kuna pepa atapewa na moja kwa moja atakuja, haina shida. Kwa swala nzima la vitambulisho mambo ni fresh kabisa. Yes.
Vipi kuhusu kuja kwake na mke? Atakuja naye kweli?
Swala la kuja na mke hilo liko hivyo, lakini ambacho kipo nafikiri safari yake bado alikuwa hajaikamilisha na mpaka hajakamilisha, na kama kadri tunavyojua kuna sijui shangazi yake wamemwandalia sijui mabinti watatu kule.
Okay. Ndio.
Kadri alivyosema yeye Raymond, ni kama na sisi kama minister tuliona kwamba tumruhusu
Ndio.
aende hivyo kwa sababu anapenda kwanza mtu wa asili yake ambaye atakayekuwa naye.
Ndio.
Sasa bahati mbaya hajafikia hatua hiyo, na akifikia hatua hiyo tuna uhakika kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Kwa wale ambao waliomwandalia kule, nafikiri mwenyewe ndo atajua hivyo kabla hajaenda mji wa Mwantembo. Nafikiri kwamba tutakapomaliza swala hili nzima, La kufanya hiyo harakati, kumtumia awe na simu, mawasiliano, kila kitu, nafikiri tutakielewa. Kwa hiyo visa ya mke wake ipo, haijalishi nini ametekwa, haijalishi nini, nafikiri kwamba kila kitu kimeshakuwa sawa sawa. So yes.
Sasa Mr. Patrick, sisi ambao tuko na ndugu zetu huko hatuwezi tukapata opportunity ya visa kama na hizo ya kuleta ndugu zetu huko?
Yes. Oh, Mr. Dennis, I'm not really sure for that. Ni kwamba sina uhakika kwa hilo. Visa zinatoka tu kwa mabachelor. Kwanza ni hicho. Kama unavyojua katika ministry yetu hatuwezi tukaruhusu missionary yoyote yule kwenda panda kanisa nafasi yoyote ali za mahali yoyote ile kabla haujawa na mwenza wako.
Ndio.
Lakini pia kumbuka ndugu yetu huyu Raymond pale Mwantembo ambako tunapenda tusimike kanisa ni nafasi ambayo iko karibu na mji wao, na akawish kwamba ni vizuri pale karibu na mji wao pale anaweza akapata mwanamke, na ndio maana na sisi as a minister tukasema kwamba ni vizuri, na kama umeona hivyo, na ndio maana tuliamua kuweza kumpatia hiyo visa na kuona kwamba tumpatie hiyo opportunity, tukasisitiza ukishapata mwanamke, akishapata mwanamke ndiyo sasa aende kwa lengo ambalo sisi as a minister tulichomwambia akifanye, lakini bila hivyo kabisa sisi no, for that hatuwezi tuka accept thing like that. Yes baba, ndo hivyo ni kwamba nafikiri muda umeshatutupa mkono sasa, na hivyo basi tumeongea mengi, lakini pia hitimisho tu ni kwamba nitakutumia namba kwa sababu kila kitu ambacho nimetumia kwenye email.
Ndio.
Kwa hiyo nitakutumia namba hivi karibuni tu, lakini pia baada ya hizo namba angalia namna ya kutuma hiyo pesa, kwa sababu unaona kule mwenyewe hana simu. Nafikiri kwamba nashukuru sana kwa uwepo wako kwa siku ya leo, lakini pia kwa kuitikia mwito kwa ajili ya kusaidia huyo ndugu yetu Raymond huko.
Sawa, nashukuru bwana Coordinator.
Asante sana. Yeah. Karibu sana tena.
Ah.
Yeah, pamoja sana.
Okay.
Asante.
Asante.
Yes. Siku njema.
Na kwako pia.
Yep. Alright, yeah, vizuri sana. Okay.
Afadhali sasa. Thank you Jesus. Vizuri sana.
Mbona umefurahi?
Wow, sasa hapa vitu vya shinyata sawa.
Mbona umefurahi sana?
Dada, Mungu mkuu wa kweli. Sio jana nikakuomba simu. Kiukweli Mungu alisaidia nikawa na mawasiliano. Kwanza nakumbuka. Nadhani huu ndio muda sahihi sasa wewe kunifahamu. Nilikwambia wila nitakwambia.
Tu.
Dada, mimi ni mwenyeji wa Marekani, natoka Marekani. Natoka Marekani na nafikiri ulikuwa hujui hilo.
Sijakuelewa, sijui unasema unatoka Marekani kivipi yani? Yaani sijaelewa.
Nishakutania na wewe kwenye mambo haya. Huyo ndio mimi. Naitwa Raymond Mmeo, natoka Marekani, ni misionari, mwinjilisti. Kazi yangu ni kuhubiri habari njema. Huyo ndio mimi. Na pia kikweli niendelee kukushukuru sana. Hii pia iwe hata mfano kwa wengine. Saidia, hujui nani atakusaidia baadaye. Angalia, tumetengeneza undugu tayari. Hivi unadhani nitakusahau kwenye maisha yangu?
Yaani kaka, mpaka hapa sijakuelewa.
Yaani swala la mimi kutoka Marekani haina haja uone kama nakutania. Amini moja kwa moja. Mimi ni Marekani.
Sasa kaka, mpaka watu wanafika kwenye hatua wanakuteka
Na yani kiasi mpaka ukaniokoa nimetekwa vile, nahisi watu waligundua hilo. Na ni kweli huko nilikotoka. Na nilipoteza vitu vyote, ingekuwa ngumu kugundua, pasipoti, vitambulisho, vitu vyote. Lakini tumekuwa na mawasiliano tayari na timu nzima kule. So kuna muamala utaingia hapo.
Kwa hapo umeshawasiliana nao.
Kuna muamala utaingia hapo, nitanunua mawasiliano. Lakini kubwa zaidi ambacho naona ni kizuri, Nimetumwa mimi. Mimi nimetumwa. Kuna mji unaitwa Mwantembo huko vijijini. Ni mji ambao hujajua Kristo. Nimetumwa kwenda kuhubiri habari njema kule, na nadhani sina muda mwingi tena hapa. Naweza nikawa kama si kesho, kesho kutwa natakiwa ninunue simu, najua yes. Nafikiri nitaondoka na ningependelea niende na wewe. Please. Nataka tuende wote dada.
Kaka, nilikuwa nimeshakuzoea.
I know, najua ndugu tuliokuwa nao, najua pia hata ukweli kuhusu hisia zako uliweka ndani yangu licha ya kuwezekana kwa ajili ya ndugu tuliokuwa nao, ila nataka kampani yako kwenye huduma hiyo. Unaonaje dada?
Tutaenda.
Please, yes, nitafurahi sana.
Ila oh,
Nini tena?
samani kaka. Mimi sitoweza kuondoka na wewe.
Why dada?
Yeah. Ila niombe tu nisamehe kwa sababu jana mimi niliongea na mama kule nyumbani. Mama anaumwa sana.
Oh, mama anaumwa.
Sana.
Ndio ile simu nikaona unaongea kabisa ukawa mnyonge.
Yeah.
Ilikuwa habari ya magonjwa ya mama?
Mama anaumwa sana. Kwa hiyo inabidi mimi niende nyumbani.
Oh, pole.
Kwa hiyo tu nikuombee Mungu. Utembee vizuri wasikuteke tena.
Nitajitahidi, nitakuwa makini, lakini yes, nitakuwa na simu tayari, tutakuwa na mawasiliano. Please, nikikuhitaji mama akiwa na uafadhali, please nifuate. Lakini pia nashukuru Mungu kuna hela nyingi nitatumiwa. Kuna kidogo nitakuachia, itasaidia hata kwenye haya matibabu ya mama.
Asante sana.
Nakushukuru sana kiukweli.
Ombe ahangibwe wabitangacha atangile Yesu mgonjwa wake.
Achwe utowela o
Hiyo pale ano.
Ama
Achina.
Abe.
Naola.
Karibu watu. Karibu.
Mulebia.
Tole somi somi. Oto bwana karibu. Mndo boshige chenu numba rose.
Achino mutwakalwa sana.
Shaka lo abiri nunge na bo ota.
Lakini otelebo hai bwando pungua kidogo.
Ne maola na mutima ota na mutata.
Namona kabisa.
Karibu sana. Misabe ni asukumanga oto mwana.
Achitole bomo. Tule bomo licha changamoto. Chitwasangana chongela.
Ndi.
Ya changamoto chabula sana. Ili kanya mwana ombe no somba kile kimipango tu itulumu tatuleo ma China. Titatuleo kabisa.
Na elongi walosangana na itobeni ajali andeke ye mtukali.
No, ine nalo usaka Marekani byangine na ola Ethiopia na ola da na ola mpaka Makere. Ila kiukweli kama ale Mungu muchuna ibe maombi machungi.
Ndi.
Baka naona unyembelele ite shicho ba mweno dunia lo.
Na elongi. Watumi ajali o onondeke ye muntukali.
Ama achina ya basi ele byandeke ina nasaka Marekani byangene na Ethiopia byangene Addis Ababa na Ingela da sawa hata Makere na ola bengi. Tumuna ile mchu.
Ibingi bye no to mwana.
Endo mumona bile mchubi.
Nabimona walo eta ajali oli ontukali ye onondeke ye oli.
Taulondeke amakere hano nishile nishi nimonge na bwana mdogo na mkumbu nishimubula bona wai wasenga kumbe onga alaka bila onga kwa chulu nyuma na nishimoelewa iyo chulimo watu bibaka no se bachukia anya ine bachundini byani vitu byose asa mule vitambulisho byose ndemu yanabasenya lungi ulo mbele bupika ine yumiza ine yani ale mwene ombe inose batiangene Musamaria tuangene mudada wa benia muchiwa Priska twalondola hala yani ananake ala tushibichwa nake tushibichwa nake akina mbola bupi tata ngona ngwa malo ala vijijini. Kwa hiyo China nishile na wa kabisa kiko nalumizwa manga nalumizwa manga na nitocha manga sana wandogo walumanya natekwa mwana chira yongi mbola nishina natekwa na umanyo chumsawa. Kwa hiyo na natese amanga lakini omwe bino omwe mshio bino no ose uno bimwando ama longe be ikuburi kuburi bibo nose bile ano mule bile
Bechu natenda tuli sawa twakanya mwene ombe lakini ine kabisa nalo bana wasiwasi ya mulumanga wapika simu ushile makere bayo oenda hobe mto namona aya imona acho lunga to ewi mwene kwanza osabile te wa olobo ananji ata notenda no atwale emu eto mubisa ine mbwele mwana woto mwana ali ole nibo ashi aya egoma oto alonge ne kama ole akimichiko ya shikala oo iya yoenda waumona sha obochile ano amso akionu ata akiochimba bupe natenjile ine ole emo etu yani nalunga tuane ntema ndi ukiele bechu bamutumi ana mwene ombe mbakalwa mtema wane kabisa na ungilwe ata wao bivu wa emo nanjishita ata malinga mwanji waza ata ya nitende tu nakanye kwanza mbakalwa binu byola hano na japokuwa icho tangamoto ngela ikyoba bibyo ngela ya bio vitu mu buchiba bibi mwikyo ngela lakini leli kanyalo simbakalwa kwanza ule mzima japokuwa bio abyo owa.
Natejile na yawe. Namona. Ndiyo. Ndio. Amen. Ndiyo. Ya ibini ni mubisa shapo ni mungungu ebyo abuli. Ya bile ile mboka ya Mwandambo. Batu bashimwingilemo.
Olya naungwa oshimwingela baadhi ya batu lakini
Mpaka bino taona bakanisa.
lakini ile shina wayole
Kwa hiyo emimanya kile shito kabisa.
yani olya kabisa naungwa bibyo bya tobatamkielelo china kabisa yani hata vipanga usenji.
Na uli unatumwa uli ile. Uli unatumwa nani shina wani nani machi ni chane kode mwikecho.
Ndi
Ndiyo tu checho.
Bitu ile sawa.
Kile tu ile sawa kabisa.
Kwa tusonje za chinga ya tolola baba.
Hata bikolo tu.
Hata meshi kwanza utango lala utangu yote tutango kana oto mwana sukumanga myamanga
Ile shachwisinga midane yabalwa kwanza aho bina chimya mwinga yose yose shachwisinga ono.
Kwanza tuwashukuru bibuka salama kwa sababu tushiletoa kwa muda mrefu manga, lakini pia tushiletoa bana wasiwasi japokuwa ngwasaidia wanyata byangene na waola. Ya etu yabele usu baachana. Ine ule baachana banalonda baachana babele. Nalo mona nanda machana wo mango nacho toshi undewe, lakini namona na babengene yanda baachana babele kwa sababu obe mwenye ubuko sobolo yoshi onde basi. Mayo ungiwa ndao ungiwa ke machana waikewe oo ko jumla baachana bali basatu.
Ebo bazingatia mashati wazingatia mashati manalo bula lakini
Oloni lwandene nazingatia masharti ake taula taumuwiki wachwa ule.
uli wikira choo na vile ubona ni bota.
Taule kabisa. Bota tabana bota ango kama oshita chema yonge owele yake.
Bile ma china ucho mutenda uchakula lebi
obona na swala la mse atata nile mtu mzima nanga nile mtu mzima shina ochakulela machana ushile sawasawa na ochakulela machana ule sawa masharti yazingatia na bila vitenda niweka mibwela yo wasaka ole shina bwela yo itwata emu na pia biro vinile nikielo buli mambi shina olondela machana ale machana tu na paso lole machana ni mwenu mboka ibi bana baye muni kelele bibi babocho biba ola na paso lole machana unaenda na bile na obe achi
bile woshomo nao bake babile bashaondocha baba bamutenda
atata bale ba achana no bino bamola ba watatu panja ngi bakubocha bo ebo mu to ba bo to bakakala kami bo to bakakala bo mo mienda bo ngibokola ba mo bocha bo makola ngibo bonge bibyo no mose mweko mwa choro choro yani ni mo ochuelewewe ama ochuilola mazingira kwanza bimole mumetumishi na achana ba muyolona
lile hiyo bwandogo
Aba nkubwa. Iwa bamono be mwenyewe ubwela yini.
notamu chimbela bose na ucho obe china ale wa
tata shina ochakulela machana washafa nikelele obi kwanza yanjalo bisaka hano ya oo japo wayole mwanue lakini wasaka hano ni wamona mishinga yole mwele yabo ambi na mushimo nalo mona bo ambi ndani yobe na mpaka wa ilwe na mpaka inu kyanga waendelea na au achi kwa shina ochakulela machana wa ovyo ovyo ale machana wile lebonde ale mwana ule nantema wangeni nose tata.
Sawa china ine naongwa ove. Nafikiri binwa manga tabishisaidie ine ina etatua ya nalola umumu. Naoni shi onde no wela benu lakini naisenga benu sana. Shiwa wani naipata machana ambapo shoko na bane maisha mema intima. Mbakando waena zoro tatubu ambine bukyo.
Ndiyo ibaki otenda unakonda maosa. Unakonda maosa wangaia. Na ito maina uchakwela machana. Wabochi wale machana nosile iyo angwa na soula tata. Angwa na achi amwene ombe alenda niyobe. Na oye no swala nalo onda uya ninelo ase okabizi mwene ombe mbao ba asato a ochakolele.
Umutenda ile yangu na solo maana ujutale waso angene.
Eto mana obola ni wale yani mto tana wange no byose. Omona lakini ukyo mwana mtema kabisa wake unikelele. Ale mwana nosi.
Sawa, ina lola lola bose ina jitahidi.
Yule mwana kabisa tukikemba na yake mutu nkwaye.
Byangene sana. Tena mpesa ile sehemu bani ano.
Ale mwamba aka ukyo rusha rusha falanga wa manda.
Iya bino nose. Sa afa bino mochwa.
Ete achibolengela ya omwikolo.
Tururu. Watatu mula bwana.
Haya.
Nani achena? Okay.
Odi.
Natale watu.
Aiyo yo mbuka.
Ashilo mambwe.
Asante.
Iluize ucho.
Ukiulize.
Oh, okay. Amwele pumba ka.
Asante sana. Unaendeleaje shemeji?
Salama, karibu.
Asante.
Mambo.
Poa.
Shemeji.
Be.
Huyo hapa ndo kaka.
Karibu.
Hapa mkubwa. Iluize huyo.
Luize. Biko ewa.
Ko poa.
Aliniambia kuhusu wewe.
Kamimi haka.
Na mimi ndo Raymond mwenyewe kakake.
Haya, karibu.
Ya vipi yake?
Tuko poa tu, sijui wewe.
Hapa mkubwa. Ono nikewe sawa. Ili ache any sample. Kwa nishikewe nota dakika 2 ili mradi mtango tenda.
Poa, taule shida.
Shemeji. Ha?
Haya.
Mambo.
Poa. Ngoja nikuletee kitu kaa.
No, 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 no. Sitakaa. Utakuwa na muda saa ngapi? Labda tungeongea mengi sana tukiwa chini. Unaweza nifuata pale kwa shangazi
Baadaye labda kimaliza kazi za hapa nyumbani.
baadaye. Oh, okay. Hujatoa comment vipi? Ndio yule yule unayetaka awe au inakuwaje?
Hamna, ndo yule yule tu.
Sistahili labda. Najua sisi wavuvi ndio hivi tena.
Hapana, upo sawa. Upo sawa kiukweli.
Haya, poa, baadaye.
Haya, karibu tena.
Luize. Sawa.
Haya.
Baadaye eh?
Haya.
Poa poa.
Ete achibolengela ya omwikolo. Manje, manje, este manje, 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 ese soakelwa muchwe oletata.
Karibu.
Asante sana. Habari za mida?
Nzuri.
Kama kawaida.
Karibu.
Mambo.
Oh.
Raymond.
Usinitafute, usinitafute. Japokuwa sikukutafuta ila nimekutafuta kwa sababu nimekuja naye.
Sijakuelewa.
Hivi unakumbuka kauli yako ya mwisho?
Ah, naikumbuka.
Ndio huyo hapa.
Ah, ndo mtu mwenyewe huyu.
Ya.
Yeah. Raymond mimi. Mambo.
Poa.
Kaka yake Fabrice.
Ndo ambaye wa Kigoma huyu?
Ndio alikuwa Kigoma.
Ah, mbona kama hafanani?
Yeah. Nafanya fanya kazi ya uvuvi pale Kigoma pale.
Sawa, karibu kwetu.
Oh, ndo Beatrice eh?
Ya, ndio Beatrice huyo hapa.
Asante sana. Naona bado unafanya usafi hapa.
Ndio, bado nina kazi.
Poa, nitaka nikuone, nafikiri ndio sio ushambuka baadaye.
Mengine tutaongea, ila ingekuwa ni vizuri sana kama utakuja nyumbani.
Basi sawa.
Safi, karibu.
Uko poa? Naona ulikuwa unaongea na mtu wa Marekani.
Nini?
Kwani kipi kisichojulikana dada yangu? Si yule anajulikana na kijiji chote. Yule kaka kina Fabrice. Ah, dada yangu acha hivyo bwana.
Ah, hebu ngoja, hebu rudilia kwanza, twende kwanza taratibu. Mnasema alitoka wapi?
Yule ametoka Marekani, yule kaka kina Fabrice, kijiji chote kinajua dada yangu.
Kweli serious?
Serious. Asa mimi hapa nimekuja kwa appointment yetu ya picha, sijui inakuwaje hapo. Tunapiga ama vipi?
Picha kwani visa ngapi?
Ah, nikiangalia sasa hivi ni majira mchana, tunaweza tukapiga tu. Saa 6 hivi.
Ah, tufanye mida saa 10, saa 11.
Mida saa 10, saa 11. Haina noma dadangu.
Maana napenda picha ya jioni.
Unyama sana.
Sawa. Kwa Fabi alikuwa ananivicha. Kwa yule jamaa kumbe katoka Marekani. Wewe sio poa. Ngoja nikajiandaa. Ah, wewe shemwe vipi?
Safi, karibu.
Wewe ndo alatasika yuko wapi?
Nani?
Yuko wapi brother yako?
Yupo ndani. Vipi, mbona kama furaha furaha nyingi sana kulikoni?
Ah. Yaani shemwe acha tu. Sina kuja kumwangalia.
Ah, karibu. Blaza.
Karibu.